Yusufu ni aina ya type ya Simba, type ya mchezo wa Simba. Yusufu sio mchezaji wa kukaa sehemu moja na kusubiri. Yusuf ni mchezaji anayefanya mobility. Yusuf anaweza akacheza kushoto, akatokea pembeni upande wa kushoto, akaweza akatokea pembeni upande wa kulia. Hatumuhitaji lazima Yusuf acheze sehemu ya striking. Na Simba ni timu ambayo imekuwa ikiamini kwenye falsafa ya kujaza midfield wengi ili kuweza kutengeneza mashambulizi. Kwenye hilo sina shaka na Yusuf. Ila tu ninachoweza kusema kwa masikitiko kwamba ninaona kama tunataka tufanye end up career ya mchezaji kwa kuweza kuingiza hisia zetu au kwa kuweza kuingiza vitu ambavyo mimi nafikiri havina mantiki. Hakuna mchezaji leo Tanzania asiyetaka kwenda kuichezea klabu ya Simba au Yanga, akapata ofa ya Simba na Yanga. Ametoa mchezaji ambaye amekaa Kagera kwa miaka takriban mitatu minne, na amefanya vizuri pale Kagera akiongoza kwa magoli nafikiri mwaka mmoja miwili, lakini leo inapokuja ofa ya Simba sidhani kama kuna mchezaji anaweza kuikataza ofa ya Simba sasa hivi kwa mahali halisi ya maisha ilivyo. So tunachotakiwa kukifanya ni kujaribu kumjenga mchezaji, kumsupport, kwa sababu kwanza ni kijana wetu wa Tanzania. Yusuf amepata bahati ya kuitwa, kupendekezwa na Mwalimu Pozen, kashaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Sasa tunatakiwa tumjenge kisaikolojia kwa kuweza kumbuild up na sio kuweza kumfrustrate. Kinachotokea sasa hivi kati ya Simba na Kagera ni kumfrustrate mchezaji na kumtoa, na utasikia mwakani Yusuf mzee amecheza muda mrefu, while Yusuf bado kijana kidogo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa busara itumike kati ya Simba na Kagera, tuakae chini wayamalize haya na wamwache kijana acheze mpira. At the end of the day, ninachoona ninachokwenda kufanya ni kumfrustrate, na ndio wapo unakuta wachezaji wengi sisi tunaacha mpira katika umri mdogo, baadaye tunaona what is this, inacheza mpira mimi, lakini kuna watu wengine wa mtu anaamua tu from nowhere, kiongozi, kwa sababu yeye ni kiongozi. Sasa unaanza kurudi na mkumbuka kakaangu Mecky Maxime, kuna kitu alikisema nyumbani watu wakamjia juu. Sasa unaanza kusema that is why kinachotokea sasa hivi ni ushindani wa kutaka kumkatalia Yusuf asiende kwenda kwenye kutengeneza career yake ya maisha. Kwanza anapokwenda anapata fursa ya kucheza mechi za kimataifa. Anapokwenda anapata fursa ya kucheza mechi nyingi, anapata airtime nyingi ya kutosha kuliko alipokuwa Kagera.